Kuzaliwa kwa chama chetu pendwa, Chama cha Mapinduzi. Na ndugu mwenyekiti, kama unavyotuona wana CCM, hakika tumependeza na sare zetu kijani na njano. Wana CCM hawa, nichukue fursa hii kwanza kuwashukuru sana. Niwashukuru kwa jambo moja. Mwaka wa jana 2024 tulikuwa tunafanya kazi moja kubwa ya kulipa deni kwa mwenyekiti wetu wa taifa na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan katika uchaguzi wa serikali za vijiji, vitongoji na mitaa. Wana Manyoni wilaya nzima, na mimi nilikuwa mratibu wa lile zoezi. Hakika mmeiheshimisha wilaya yetu kwa kukichagua Chama cha Mapinduzi kwa kura nyingi kwelikweli. Jipigeni makofi mengi. Lakini mwenyekiti, nataka nikwambie wana CCM hawa hakika miaka 48 wameonyesha ukomavu mkubwa sana ndani ya chama chetu. Mwenyekiti, tangu wakati wa kura, mchakato wa kura za maoni ndani ya chama, wana CCM hao wameonyesha ukomavu kweli kweli, na kwa hakika wamechagua viongozi ambao waliwapenda, ambao walistahili, na ndio maana tulishinda kwenye uchaguzi ule kwa kishindo sana na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo wana CCM hawa siku hizi demokrasia wanaijua kweli kweli, wanajua kutumia haki zao za msingi kuchagua viongozi wazuri. Hongereni sana Wanaitigi, wana Manyoni na wana Singida kwa ujumla. CCM oye! CCM oye! Na mimi niseme miaka 48 sisi wana CCM huwezi ukatulinganisha na vyama vingine vichanga. Sisi tunaendesha siasa zetu ndani ya chama kidemokrasia, na tunapokwenda kwenye kupambana na vyama vingine tunaungana kuhakikisha tunapata ushindi wa kishindo, tofauti kabisa na vile vyama ambavyo havina wagombea. Ndugu zangu, kwa hiyo nitashangaa na nitasikitika sana kuona Mwanaitigi anahadaika na vyama ambavyo havina dira wala mwelekeo. Sisi wana CCM nataka niwaambie tumejipanga kweli kweli. Wakati wa mchakato wa uchaguzi mwaka jana nilipita maeneo haya nikakuta wana CCM wanasubiri kuona matokeo mpaka dakika ya mwisho, mpaka usiku kuona kama kwamba chama chao kinashinda. Hao ndio wana CCM na hii ndio CCM ninayoijua. Miaka kadhaa ilikuwa mtu akipiga kura anaondoka, anakwenda kulala, lakini sasa hivi wanataka kuona kile ambacho umekifanya mpaka dakika ya mwisho, wanaendelea kulinda kura zao. CCM oye! CCM oye! Mimi ni washukuruni sana, lakini sisi huku Itigi upinzani ni historia. Sisi kimsingi upinzani hatuna. Wapinzani walioko huku hata kwenye kiganja hawajai. Uongo kweli? Watatuweza? Sisi mziki huko ndani ya Chama cha Mapinduzi, na mwaka huu kuna mziki kweli kweli. Na mimi wana CCM hawa nikiwaangalia wamejipanga kweli kweli. Wana CCM hawa hawahadaiki kwa maneno wala kwa rushwa, maana asili ya chama hiki ni jembe na nyundo, kwa maana ya wafanyakazi na wakulima. Bado hatujafika mahali tukakiuza chama hiki kwa watu wenye fedha, na sisi kama viongozi tumejipanga kudhibiti kweli kweli. Kwa sababu ni mwaka kabambe, mwaka dume, ndio mmeanza kuona kama kuna watu walikuwa wapokee simu, sasa hivi wanaanza kupokea simu. Kwa hiyo nataka niwaambie wana CCM, tushikane kweli kweli, tukiimarisha chama chetu. Asiwepo mwana CCM au mtu yote atakayetugawanya. Sisi ni watoto wa baba mmoja wa mama mmoja. CCM oye! Tusigawanye kwa rangi, kwa ukabila wala kwa dini. Yule atakayestahili.
Asiyestahili tukampumzisha. CCM oye! Natoa huu wito kwa Wanaitigi, kwa Wanamanyoni na mkoa mzima wa Singida. Wana CCM tujipange kuhakikisha chama chetu, Chama cha Mapinduzi, kinashinda kwa kishindo, wala hatuna haja ya kubabaika. Sisi.